Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo, ukatili usio kifani dhidi ya wanawake, wanaume na watoto waripotiwa nchini Libya. Harakati za pamba moto kutokomeza homa ya manjano barani Afrika ifikapo mwaka 2026. Na huko mashinani basi hii leo mtoto kutoka Tanzania anazungumzia umuhimu wa zana za kufundishia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu hii leo ya tarehe 10 Aprili mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Nchini Libya, wanaume, wanawake na watoto wanakabiliwa na ukatili usio kifani kwa misingi ya ukabila, misimamo yao ya kisiasa na hata kuwa na uhusiano na watu ambao wanadaiwa kuwa ni wapinzani. John Kibego na ripoti kamili.
Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo, ikisema vitendo hivyo vinafanywa na makundi yaliyojihami yakiwemo yale yanayoungwa mkono na serikali na yale ya upinzani. Watu hao wanashikiliwa korokoroni kinyume cha sheria na wamekuwa wakihusishwa na watu kama vile wanahabari, madaktari, wanasiasa na wanaharakati ambao wanadaiwa kuhusika kwenye mzozo wa kisiasa wa mwaka 2011. Wengine wanashikiliwa bila mashtaka kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Elizabeth Throssell amesema makundi haya yanapokamata watu hao yanadai malipo ya fedha kabla ya kuachilia huru. Ofisi hiyo ya haki za binadamu inasema watu hao wanapaswa kuachiwa huru haraka na jamii ya kimataifa iingilie kati zaidi ya hapo.
As a first step, those detained arbitrarily or otherwise unlawfully deprived of their liberty must be released.
Hatua ya kwanza ni kwamba wale wanaoshikiliwa kinyume cha sheria waachiliwe huru mara moja.
All those lawfully detained must be transferred to official prisons under effective and exclusive state control.
Wale ambao wanashikiliwa kihalali wahamishiwe kwenye magereza rasmi yaliyo chini ya serikali. Kushindwa kuchukua hatua hiyo sio tu kutaongeza machungu kwa walioswekwa rumande na familia zao, bali kutaongeza idadi ya vifo na kupeleka mrama mchakato wa ujenzi wa amani na maridhiano.
Failure to act will only inflict additional suffering on thousands of detainees and their families and lead to further loss of life. It will also be detrimental to any stabilization, peace building and reconciliation efforts.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na wadau wake hii leo wamezindua mpango wa kutokomeza homa ya manjano barani Afrika ifikapo mwaka 2026. Patrick Newman na maelezo kamili.
Kampeni hiyo iliyotiwa saini mjini Abuja nchini Nigeria kati ya WHO, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, pamoja na serikali ya Nigeria imesimamiwa na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na Profesa Isaac Folorunsho ambaye ni waziri wa afya na pia mkuu wa ushirika wa masuala ya afya ukanda wa Afrika Magharibi. Baadhi ya wawakilishi kutoka nchi za Afrika na Amerika Kusini kwenye kampeni hiyo wameeleza matatizo wanaokabiliana nayo katika kutokomeza homa ya manjano katika maeneo mbalimbali duniani. WHO na mashirika wadau wako mstari wa mbele katika juhudi za kuelekeza nguvu zao katika kampeni hiyo ambayo ni moja ya ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Miongoni mwa waliohudhuria kampeni hiyo ni pamoja na UNICEF, mashirika mengine ya kibinadamu, nchi za Afrika Magharibi na Gavi ambayo ni ubia wa chanjo duniani.
Punde ni mashinani, na leo tunaangazia zana za kufundishia na umuhimu wake katika kupunguza utoro mashuleni. Wafahamu umuhimu wake pia, usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Vita vinavyoendelea huko Sudani Kusini vimesababisha madhara makubwa ikiwemo msongo wa mawazo miongoni mwa vijana, lakini pia vimekatili maisha ya maelfu na mamilioni, kuwafanya wakimbizi wa ndani na nje ya nchi. Hivi sasa basi michezo ndio kimbilio la wengi, hususan vijana. Selina Cherobon na maelezo zaidi.
Malakal, Sudan Kusini, vijana wakiwa uwanjani wanasakata kabumbu, kwao ikiwa ni moja ya fursa za kufahi na wenzao, lakini pia kupunguza msongo wa mawazo walionao kwa kuishi katika nchi ambayo ina fursa finyu sana kwa mustakabali wao kutokana na vita vinavyoendelea. Mayo Mchol ni mchezaji wa timu ya soka ya Malakal, anasema michezo.
Itatusaidia sana katika nyanja nyingi na hasa katika kudhibiti msongo wa mawazo. Kama utakuja kwenye kandanda, angalau utatumia muda mwingi kuwa na furaha ukilinganisha na kuwa mpweke. Na kwanza hapo hatutakuwa na tatizo lolote.
Hivi sasa wahandisi wa Uingereza na India wanaohudumu katika mpango wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini, UNMISS, wanatumia utaalamu wao kukarabati viwanja vya soka, vya mpira wa wavu na mpira wa kikapu kwenye uwanja wa michezo wa Malakal ili kuwapa fursa vijana wengi zaidi kushiriki michezo. Mhandisi wa UNAMIS kutoka Uingereza, Luteni Nick Litolis anaongeza,
Nadhani michezo katika nchi yoyote inachangia hali bora. Ni njia nzuri kwa watoto kupoteza wakati, kuwa wakakamavu. Ni njia nzuri ya kujenga hari ya pamoja, na zaidi ya yote wanafurahia, kitu ambacho nadhani ni cha muhimu kwa mtoto yeyote katika nchi yoyote duniani.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani na tunaelekea huko nchini Tanzania ambako tunakutana na mtoto Emmanuel anayesoma darasa la pili katika shule ya msingi ya Luanda Nzovwe akielezea umuhimu wa zana za kufundishia.
Jana naitwa Emmanuel Juma Semkonda, nasoma darasa la pili kwenye shule ya Luanda Nzovwe. Sisi tukiwa darasani tunapenda kusoma kwa sababu mwalimu amebandika zana ambazo zitatusaidia sisi kusoma. Amebandika picha watu ambao walikuwa hawajui kusoma wamejua kusoma kwa sababu ya zana ambazo mwalimu ameziweka, na waliokuwa wanatoroka wamezipenda zile zana, watoroki, wanasoma na wanajua kuandika, kusoma na kuhesabu.
Kwa hiyo darasani kwenu kuna watoto ambao hawajui kusoma bado au wote wameshajua kusoma?
Wote wameshajua kusoma.
Okay. Na wazazi wenu wanasemaje kuhusu darasa lenu?
Wanasema kwamba wale wamefanya kazi nzuri kwa ajili ya kubandika zile zana.
Shukrani sana mtoto Emmanuel kutoka Tanzania kwa maoni hayo, maoni ambayo ndio yanasababisha nami nikunje jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zaidi. Basi hadi kesho tukutane hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.